Yaani nimetazama namna ambavyo watu wanasema, lakini unajua Al Ahly hawana tofauti na Simba. Yaani ni timu ambazo zina misimamo, ni timu ambazo zinaongozwa na viongozi bora sana, na ndio maana huwa kauli zao ni moja tu. Angalia namna ambavyo Al Ahly wamehandle issue yao ya pale Cairo ya kutokucheza Cairo Derby. Wameandika barua moja tu kwamba wao hawatashiriki mchezo kwa sababu wanahitaji waamuzi kutoka nje, kitu ambacho kimenyoka kabisa. Hawakurudi kuandika statement nyingine, na walichokisema ni kwamba kama hawataleta waamuzi kutoka nje manake watajiondoa kwenye ligi kuu. Wamekaa wametulia. Lakini misimamo kama hiyo inaonekana pia kwenye timu kama Simba. Yaani huwa wanaandika barua moja tu. Kama unakumbuka hata juzi kwenye sakata lao lile la kutokwenda uwanjani, wameandika barua moja tu kwamba wao hawataenda uwanjani kwa sababu wamezuiliwa kufanya maandalizi ya mwisho kwenye mchezo wa dabi, na ni statement moja ambayo imenyooka. Hawakuandika statement ya pili, na hata Al Ahly pia hawajaandika statement ya pili. Yaani wameandika na barua moja tu, Simba wameandika barua moja tu. Kwa nini nasema Al Ahly, Simba ni kama Al Ahly? Ni kwa sababu viongozi wao wana misimamo, wanaona mbali, yani wanachokifanya wanajua wanafanya nini, na ndio maana hakuna mtu ambaye ameandika barua mbili mbili kwenye masuala ya kugomea mechi. Kila mtu ameandika barua moja moja kwa sababu wanaamini kwamba wao wana haki ya kulalamika kutokana na kile ambacho wao wanakiona. Na ndio maana nimesema hizi ni timu mbili ambazo zinafanana, tofauti na timu zingine. Angalia msimu uliopita Zamalek baada ya kugomea mchezo, of course waliandika barua, lakini barua yao nao pia ilikuwa moja. Lakini unajua wakati mwingine unapokuwa na viongozi ambao ni bora kwenye kikosi, inakusaidia kujiondoa kwenye changamoto nyingi. Yaani hata wakati wa unaingia kwenye changamoto fulani ni rahisi kuzihandle kwa sababu viongozi wako wanajua nini ambacho wanakifanya. Kwa hapa Tanzania Simba ni miongoni mwa timu ambazo zina discipline kubwa sana kwenye uongozi, na lakini pia hata namna ambavyo wanaendesha mambo yao, wanaendesha mambo yao tofauti kabisa na timu zingine. Yaani wana heshima sana. Angalia hata juzi baada ya kuzuiliwa kwenda kuingia uwanjani hawakuanzisha vurugu. Walikaa wakatulia, wao wakarudi nyumbani, wakaandika barua yao wakatulia. Hawakutaka kubughudhia na mtu yoyote. Hawakutaka kusumbua na mtu yoyote, kwa sababu hata ile siku walikuwa na uwezo wa kulazimisha kuingia uwanjani, kuingia kwenda kufanya maandalizi ya mwisho, lakini hawakutaka kulazimisha kuingia. Walichokifanya wao ni kunyosha tu maelezo kwamba bana, sisi tumezuiliwa na hatuwezi kushiriki mechi. Lakini ingekuwa ni timu nyingine ungesikia vurugu pale kwamba wangelazimisha waingie wafanye maandalizi ya mwisho, kitu ambacho of course pengine kingekuja kuleta madhara mengine ambayo pengine ni makubwa zaidi. Lakini kwa kile ambacho wamekifanya Simba ilikuwa ni heshima ya juu sana, wakaondoka zao uwanjani. Na of course Simba ni timu ambayo sio tu viongozi wake kuwa na heshima, lakini hata mashabiki wake ni mashabiki ambao wana heshima kubwa sana. Na kama unakumbuka hata CAF iliwahi kuwapa Simba mashabiki wa zawadi, hata CAF iliwahi kuwapa mashabiki wa Simba tuzo ya mashabiki bora. Hawakutoa ile kwa bahati mbaya, ni kwa sababu walishafuatilia matukio mengi ya Simba kwenye mechi za kimataifa. Wana discipline ya hali ya juu sana, hawana tabia ya kuwabughudhi wapinzani wanavyokuja. Unakuta mashabiki wao watapokelewa vizuri, tofauti na timu zingine na ambazo zinacheza mashindano ya kimataifa. Kama unakumbuka mashabiki wa MCL walio kulalamika pia kufanyiwa vurugu na mashabiki wa Yanga, lakini of course hiyo sio ya msingi sana. Lakini ukija kuangalia kwa upande wa Simba, walau mara zote ambazo wamekuwa wanashiriki mashindano ya kimataifa, kuanzia kwa mashabiki wao wamekuwa wakiwapa ushirikiano mkubwa sana wapinzani wao kwa mashabiki wa timu zao pinzani wanavyokuja kucheza, wanawapokea vizuri. Kama unakumbuka hata wakati wamekuja Raja Casablanca hapa, zilikuja kusambaa mpaka na picha kwa mashabiki wa Simba wamepiga picha na mashabiki wa Raja Casablanca. Ni kwa sababu mashabiki wa Simba wana heshima kubwa, wana heshima na wanaheshimu sana wapinzani kuliko mashabiki wa timu nyingine yoyote ile Tanzania. Kwa kile ambacho wamekifanya Simba kwenye kuelekea kwenye dabi kwa kuandika barua moja tu na kutogomea mchezo na mwisho wa siku akatulia wakaisubiri mamlaka ifanye kazi, ile ni heshima ambao walitoa kwa bodi ya ligi, kwa maana wao wanaamini kwamba wakizungumza mara moja tayari bodi ya ligi inaweza kuwasikia na kufanyia kazi malalamiko ambayo wanatoa. So kwa kile ambacho kimetokea kwa upande wa Simba sikioni tofauti yake kubwa na kile ambacho kimetokea pale Cairo, kwa maana ya Al Ahly. Wao nao wameandika barua moja tu, ingawa ukija kuangalia kwenye sakata la Al Ahly, walau wao kwenye shirikisho lao pia limekuwa na msimamo, kwa maana ya kuamini kwamba kila timu inapaswa kupata haki sana wengine, pamoja na kwamba kuna watu ambao waligoma na nini, lakini walichokifanya wao ni kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu zote ambazo zinatakiwa, na Al Ahly wamegoma kupeleka timu uwanjani, na of course mwisho wa siku Zamalek inaonekana kama amepewa alama tatu, lakini kwenye hizo alama tatu ambazo inaonekana kama Zamalek kapewa bado hazikuwekwa kwenye msimamo, manake bado zinasomeka vile alama zile zile za mwanzoni. Lakini of course Al Ahly timu ambayo ina msimamo mkubwa sana, lakini pia kwenye sheria zao ni kwamba Kama ikitokea Al Ahly wakaendelea kubaki na msimamo wa kuto kucheza ligi kuu, maana yake wale wadhamini wote ambao wamewapata baada ya kushiriki ligi kuu wote wataondolewa, lakini pia watashushwa daraja. Kwa hiyo ni sakata lingine, ni kitu ambacho kidogo kwa wao kwenye kanuni zimesimama na zinaweza zikanyosha vizuri, lakini naamini kwamba kwa ukubwa wa Al Ahly inaweza isiwakute kitu kibaya, kwa sababu ni timu kubwa, ni timu ambayo ina ushawishi mkubwa. So naamini kwamba chochote kina uwezo wa kwenda kutokea, lakini kwa hiki ambacho kipo mpaka hivi sasa naamini kwamba wao wako sahihi kwa upande wao, lakini pia Simba nao wako sahihi kwa upande wao. Ndio maana nimesema Simba na Al Ahly wanafanya vitu ambavyo vinafanana. Yaani hawa wote wameonyesha ukomavu mkubwa kwamba ubora wao pia kwenye mashindano ya kimataifa unaakisi kile ambacho wanakifanya pia kwenye mambo yao ya kiuongozi. Yaani wanaendesha mambo yao kwa ubora wa hali ya juu. Hawataki kuyumbishwa yumbishwa kwamba ukileta porojo porojo wao wana na porojo zako wanaziweka pembeni, wanabaki kwenye misimamo yao. Kwa hiyo tusubiri tuone mwisho wa siku kwamba EFA kwa maana shirikisho la soka nchini Misri litaamua adhabu gani kwa Al Ahly, lakini pia tusubiri tuone shirikisho la soka Tanzania TFF litaamua nini kwenye kile ambacho Simba walikifanya. Hizi ni timu ambazo zote zinatamba kwenye mashindano ya kimataifa na bado zipo kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia zote pia zimegomea mechi zao za ligi kuu. Yule kagomea Misri, mwingine kagomea Tanzania.